Hawa wamefikwa na mauti, kila mmoja kwa namna yake. Wapo waliofikwa na mauti katika harakati za kuonyesha hisia zao. Wameonyesha kuwa kuna kitu kinawakera, kinawaumiza. Hawa walitaka wasikilizwe, hawakusikilizwa. Wapo waliofikwa na mauti wakiwa majumbani kwao. Wapo wengine walikuwa hata safarini, wakitoka walikokuwa wakienda majumbani, wawahi watoto wao, wawahi ndugu zao. Wengine walikuwa ndo wanaelekea majumbani, wagonjwa wakitoka mahospitalini. Hawa yamewakuta yaliyowakuta. Wengine kwa uoga walikuwa wakikimbia ovyo ovyo, wakikimbia mitutu, mitutu ya bunduki. Hawajavumilia Watanzania hawa kusikia mitutu. Watanzania hawajazoea kusikia risasi. Hawa wote wamepatwa na mauti. Mungu awarehemu, awasamehe dhambi zao, wapumzike kwa amani. Hata hivyo, wafu wetu hawa machoni pa wajinga wameonekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kunadhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao toka dunia hii kuwa ni uharibifu, kwamba kuondoka kwao walijitakia, kwamba walitafuta kifo. Hivi ni kweli hatujui walichokuwa wakiomba? Hivi hatujui kweli walichokuwa wakitafuta? Ndugu zao hawajulikani walipo, ndugu zao wameonekana wametekwa, wameuawa, wengine wamekimbia nchi, wako nje. Hatukujua kweli kwamba hawa walikuwa wanatafuta nini, hawa walikuwa wanaomba nini? Waliomba haki, waliomba usalama wa maisha yao, waliomba kusikilizwa. Hata Bwana wetu Yesu Kristo anamwambia Petro, rudisha upanga wako harani, rudisha upanga wako kibindoni. Anatufundisha kuua ni dhambi, na ameeneza dini Bwana wetu Yesu Kristo kwa amani, kwa hoja. Hakueneza dini yake kwa upanga. Yeye ili watu waokoke, ili apate wafuasi, alikufa yeye mwenyewe, sio kuua ili upate. Leo.
Watu waliouawa wakiandamana, lakini adhabu ya kuandamana sio kifo cha risasi. Wako watu waliouawa wakiwa majumbani, wamefuatwa wakauawa wakiwa nyumbani kwao. Amani bila haki, hilo mliweke sawa vichwani mwenu. Na taifa letu limepoteza heshima kutokana na yale yaliyojiri wiki ya uchaguzi mkuu.